Vipi, karibuni sana sana kwenye Mzuka Jackpot, ikiwa ni Jumatano nyingine ambayo tunaenda kukiwasha na boss kama boss. Yaani boss kama boss, kila inapofika siku ya Jumatano ni lazima akiwashe na Tatu Mzuka. Na kama ilivyo ada, kila inapofika Jumatano bidhaa ni kama zote. Kuna TV, kuna friji, kuna sabufa, kuna simu, kuna hela, yaani maokoto ni kama yote. Lakini pia usisahau, ukiachana na siku ya Jumatano kuna Jumamosi ambapo Jumamosi tunagawa mitaji ya biashara kupitia pesa, bodaboda, lakini pia mwisho wa mwezi tuna fungu special kabisa ambalo hilo linaweza kuwa pesa taslim hadi milioni 10, lakini pia unaweza kujishindia gari aina ya Mazda Verisa mpya kabisa kutoka Tatu Mzuka. Na hiyo ndio raha ya kucheza Tatu Mzuka, kwa maana kwamba ukikosa huku unajaribu tena kwingine. Lakini pia sijamaliza, kuna draw za dakika 5 ambapo unaweza ukashinda kuanzia 200,000 hadi milioni 6. Lakini pia kuna Mzuka Daily. Mzuka Daily ni kila siku saa 3 usiku na maokoto yake ni hadi kitita cha pesa cha shilingi milioni 3. Namna ya kushiriki Tatu Mzuka ni rahisi sana. Utakachokifanya ni kuingia kwenye menyu ya malipo ya simu yako ambapo unatakiwa kuchagua kulipia bili na kuweka namba ya kampuni ambayo ni 555111, na baada ya hapo utaweka kumbukumbu namba ambazo ni namba zako tatu tu za bahati, na kiasi ni shilingi 1,000 hadi 30,000, na majibu yako utayapata na dakika hizi 5 tu. Baada ya hapo wewe tu utakuwa unasikilizia majibu mazuri kutoka Tatu Mzuka. Kabla hatujaenda kumpigia mshindi wetu wa leo, twende tukamwone mshindi wetu wa wiki iliyopita, Bibie Anna Benedict kutoka Kinondoni. Yeye ameshinda bidhaa kutoka Tatu Mzuka. Karibu tukamwangalie.
Naitwa Anna Benedict Liari, mkazi wa Kinondoni Moscow. Ni mshindi wa Tatu Mzuka. Nimejishindia shilingi 500,000 pesa taslimu, friji pamoja na microwave. Tatu Mzuka inaanza ni muda mrefu kidogo, na niliwahi kushinda shilingi 100,000. Nilikuwa naona watu wengine wanashinda, wanapata vitu, wengine wanapata pesa. Kwa hiyo na mimi nikashawishika namna hiyo. Siku niliyopigiwa simu nilikuwa nipo nyumbani. Akanipigia simu akaniambia, wewe ni mshindi wetu wa Mzuka Jackpot, umejishindia friji, microwave pamoja na pesa taslimu. Na kweli leo nimevipata, nashukuru. Nawashukuru sana watapata Mzuka. Mimi nina friji nyingine, lakini hii nitamkabidhisha kijana wangu na mtoto wangu wa kwanza mkubwa anajitegemea. Alikuwa na mpango wa kununua friji, sasa nitampa yeye. Microwave nitatumia mimi mwenyewe. Kwa shilingi 500,000 hii nilipata pesa taslimu, nitaenda kununua vifaa kwa ajili ya, mimi ni fundi wa kushona, nitanunua vifaa kwa ajili ya ofisini kwangu na vifaa vidogo vidogo nitaongezea ofisini kwangu.
Shiriki sasa kuweka namba zako tatu za bahati kwenda namba ya kampuni 555111. Mchezo huu upo chini ya usimamizi wa bodi ya michezo ya kubahatisha GBT. Kushinda ni bahati.
Na huyo ndo Bi Anna Benedict kutoka Kinondoni. Yeye ameshinda friji, microwave pamoja na 500,000. Bibi Anna amechambua kitu kimoja baada ya kingine. 500,000 atafanyia biashara ya saluni, microwave atatumia, lakini pia hilo friji atampa mtoto wake. Na hiyo ndio raha ya kushiriki Tatu Mzuka. Unapata vitu vingi na wewe unavigawa jinsi unavyotaka wewe.
5, 4, 3, 2, 1.
Na namba yetu ya bahati ya leo ni nambari 917. Na tiketi yetu ya ushindi ya leo ni tiketi nambari FFF7E5.
Hello.
Halo, habari?
Salama.
Unaongea na Agnes kutoka Tatu Mzuka. Sijui naongea na nani na uko wapi?
Naongea na Razaka Juma hapo kutokea na Kitonga Mbande hapo.
Okay, Razaki, wewe unashiriki Tatu Mzuka?
Ndio.
Wiki hii umeshiriki?
Ndio.
Wiki hii umeshiriki Tatu, wiki hii umeshiriki Tatu Mzuka?
Unasema? Eh.
Okay, na umeanza lini kucheza Tatu Mzuka?
Eh?
Tatu Mzuka umeanza kushiriki lini? Mwaka jana, mwaka huu, mwezi uliopita?
Nafikiri wiki hii kama na wiki tu hii.
Oh, kwa hiyo ndo kwanza umeanza kushiriki Tatu Mzuka?
Ndio.
Basi una bahati sana sana.
Sawa sawa.
Kwa maana siku ya leo tiketi yako imefanikiwa kuingia kwenye jackpot. Na wewe ndio mshindi wetu wa jackpot ya leo.
Sawa sawa.
Ehe, umejishindia? Umejishindia friji kubwa kabisa. Umeshinda microwave pamoja na pesa taslim kiasi cha shilingi 500,000. Hongera sana.
Asante sana.
Hongera, hongera sana.
Asante sana, asante sana.
Okay, hivi vitu ukivipata 500,000 yako utafanyia nini? 500,000 yako utaifanyia nini?
Aise, hapa ni kufanya tu kutengeneza familia, majukumu mengine
Okay, sawa. Wewe unajishughulisha na nini?
ya na biashara.
Okay, sawa. Basi Bwana Razak, tutakupigia simu baada ya muda mfupi ili kuweza kukupa maelekezo ni jinsi gani utapokea ushindi wako.
Asante, asante.
Sawa, hongera sana na wape taarifa nzuri huko Kitonga Mbande kuhusiana na Tatu Mzuka.
Asante sana, asante sana.
Asante.
Nashukuru.
Haya, asante. Na huyo ndio Bwana Razak kutoka Mbande Kitonga, Dar es Salaam. Yeye ameshinda friji, microwave pamoja na 500,000 kutoka Tatu Mzuka. Naendelea kuwakumbusha ushindi bado ni mwingi sana kutoka Tatu Mzuka. Kama umeshindwa kushinda Jumatano ya leo, basi unaweza ukajaribu tena siku ya Jumamosi. Lakini kabla hujafika siku ya Jumamosi, hapa katikati hapa, yani Alhamisi na Ijumaa, unaweza kuendelea kushiriki draw za dakika 5 ambapo utashinda 200,000 hadi milioni 6. Lakini pia unaweza ukajaribu kwenye Mzuka Daily ya kila siku saa 3 usiku, ambapo hapo unaweza ukashinda hadi milioni 3. Ni wewe tu kucheza Tatu Mzuka na kujaribu kwa hiyo buku yako hadi 30,000 na kusubiri majibu mazuri kutoka Tatu Mzuka. Nikukumbushe tena, kushiriki ni rahisi sana. Ni kuingia kwenye menyu ya malipo ya simu yako na kuchagua kulipa bili na kuweka namba ya kampuni ambayo ni 555111, na kumbukumbu namba ni namba zako tatu tu za bahati, na kiasi ni shilingi 1,000 hadi 30,000, na kazia 1,000 hadi 30,000. Kwa kumalizia, naomba niwaache na mshindi mwingine kutoka Tatu Mzuka. Yeye ameshinda bidhaa na pesa kutoka Tatu Mzuka.
Nilianza kucheza kama na wiki 2, na kilichonishawishi baada ya kuona washindi wenzangu wanashinda kwenye TV, nikiona Gea anatangaza washindi Zembwela, na mimi nikashawishika nikajaribu, hatimaye bahati yangu na mimi nikawa mshindi. Kukata tamaa inategemea, lakini mimi nikasema ipo siku kama wenzangu wanashinda na mimi nitashinda. Kuna rafiki zangu wakawa wananiambia hao matapeli, sio kweli, hao wanawapanga watu. Nikasema sawa, kama sio kweli, kwa kuwa sijatoa hela, sijatapeliwa, basi. Siku ananipigia Gea, nilikuwa nakula ugali na familia yangu. Tulivyopigiwa, aisee, wote tuliingiwa na ganzi, yani wote kwanza tulitulia ule ugali tukaacha. TV hii nitaifunga chumbani kwa kuwa hapa sebuleni iko nyingine. Redio nitaitumia kwa kusikiliza kwa kuwa sina. Na hii hela nitaangalia nifanyie mtaji gani.
Mchezo huu upo chini ya usimamizi wa Bodi ya Michezo ya Kubahatisha GBT. Kushinda ni bahati.
Tatu Mzuka.